Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya shabiki mmoja ambaye anajiita Official Trace 4 amejitokeza bwana kwenye akaunti ya Instagram ya Elizabeth Michael na kumwambia kwamba kwa hiyo uliamua kutuficha kuanzia mimba mpaka mtoto ili tusikuroge au?
Yep. Yep.
Anasema au ulikuwa unamwogopa Hamisa?
Okay.
So huyu ni shabiki ambaye yeye amejitoa kindakindaki kwa sababu toka Elizabeth Michael amepata ujauzito alikuwa bado hajawahi kutuonesha picha akiwa labda photoshoot na nini, zimekuja kutoka baada ya kujifungua.
Kwamba yeah. Mm. Okay, yeah. Baada ya kujifungua
Lakini wale wataalamu wa mambo nadhani wana Together mlikuwa mnajua hilo.
kwamba ni mjamzito,
Siamini kama kuna mwana Together ambaye hajui, alikuwa hajui, labda kama kajoin familia leo, lakini kama wewe ni wa kitambo, so sidhani kama utakuwa unakubaliana na Official Trace kwamba Elizabeth Michael alificha mimba.
labda kama kajoin familia leo. Okay. Mm. Okay.
Alifanya press conference ambapo alikuwa anatangaza kuhusiana na alikuwa anatangaza sijui kuhusiana na nini nini ambako alikuwa anajaribu kuficha, lakini mimba inaonekana ni kubwa, unaona bwana.
Akawa anajaribu kuficha ficha. Mm. Ilikuwa inaonekana. Yep.
Kwa hiyo mimba ilionekana hata before hajajifungua, japokuwa kwa sasa hivi yeye ndo ameamua kuweka official pamoja na mume wake kwa kuposti picha ambazo walionyesha kwamba walienda photoshoot, lakini hawakutaka kutupa kwa kipindi kile ambapo alikuwa hajajifungua, unaona bwana.
Yeah. Mm. Kipindi kile kabisa.
Kwa hiyo huyu Tracy yeye hakuweza kuona, lakini huenda kitu ambacho amekificha ni taarifa za kwamba jana alijifungua, lakini baada ya kujifungua ilitoka taarifa na Mange Kimambi aliweza kutupa taarifa before kwamba bwana wafanyakazi manesi wa hospitali fulani wamesema Elizabeth Michael ameenda kujifungua siku ya leo, unaona bwana.
Okay. Mm. Yeah. Mapema kabisa. Okay.
Kwa hiyo Tracy anasema kwamba Elizabeth Michael kwa nini alificha, kwa nini hakuposti zile picha?
Sawa.
Anasema alimuogopa Hamisa au vipi, au aliogopa kurogwa?
Okay.
Sasa Elizabeth Michael amekuja yeye na kumjibu kwa kumwambia kwamba kwanza siogopi kurogwa na wala sirogeki.
Okay.
Anasema pili, hakuna ninayemuogopa. Anasema tatu, nimefundishwa kuwa na staha, mimi ni mtoto wa kike bwana.
Mm. Kwa maana yake kuonyesha onyesha tumbo si nini sometimes sio vizuri.
Baada ya
Kwa mtoto aliyefundishwa nyumbani kwao lazima awe makini.
huyu hapa anasema kwamba kabisa wajina wangu, maana yale mambo ya kina Aunty Ezekiel kuonesha matumbo ni aibu sana. Lakini vile vile unajua hata tu mtaani mtaani wanawake tunakuja kushangaa na mimba.
Mm. Yeah.
Ni mara chache sana ukuta mwanamke anajiproud, ni mimba si nini.
Mimba na mimba, sababu watu wanaogopa yani.
Watu wana roho mbaya.
Mm? Kwa sababu unakuwa kama vile yani kama vile unawalingishia.
Watu wana roho mbaya.
Kwa sababu sidhani kama kwa wale wote ambao unakuwa unaongea nao kuna wengine hawajabahatika kupata mtoto, alafu unakuwa na vimbo la unaonyesha.
Yeah.
Kwa mfano uposti bora hata mtaani, bora hata unaweza ukaongea na majirani zako hata 6 wa 7, lakini labda unapost Instagram kwa watu wengi, una followers wengi, ile picha inachukuliwa na kwenye page zingine inaanza kujadiliwa, analingia mimba. Kuna watu mle mle kwenye watu ambao wamekufollow wana roho mbaya.
Hawajakuona lakini hawajawahi kuonana na wewe lakini roho mbaya.
Mm. Lakini wana roho mbaya, wanaanza maombi mabaya kwamba jina lake anaitwa Elizabeth Michael. Hivi hivi tu naomba afanyiwe kile kile, unajua zile mtu analoga jina ni kule kule, mtu anakutumia jini alafu unaenda kunyonya.
Kumbe hata majina yanalogeka.
Aya, mtu jina analoga kabisa. Mtu anakuambia tu jina lake kamili ni hili na hili. Na picha kwa mfano kama mastaa na picha zao zinapatikana, ni kitu tu cha kuchukua na kwenda software anaipeleka kwenye hard copy.
Shafanya mambo nini?
Mi vitu ambavyo vinajulikana. Unajua ukiishi na wazee unaelekezwa baadhi ya vitu.
Yeah.
Kwa hiyo maanake wanaweza wakachukua tu picha, picha yake naweza kaipata. Unachukua picha yake. Kwa mfano kuna nani moja nilikuwa naiona Instagram wanampost Emedi, kuna mdada mmoja hivi kafunga kachuka picha.
Ile zilikuwa kwenye video ya Menina,
Ilikuwa ni ya Menina.
nyumba kubwa.
Okay.
Ndio kalikuwepo sasa hii hapo hivi yani ni mwanamke alikuwa anaenda kuroga.
Wamekachukua,
Kwa amemfunga Emedi kwenye rizi.
amechukua picha akaenda akampeleka. Kwa hiyo wanafanyaga sasa hivyo.
Kwa ile picha ile kwa pale ni uhalisia.
Mm. Kwa maana yake yule ni uhalisia, kitu ambacho kipo. Kwa hiyo unaweza kachukua picha inapelekwa kwa mganga, mganga anafanya lolote analotaka. Kwa hiyo sio vizuri kwa unajitangaza kwamba mimi mtoto si nini.
Huyu hapo mwingia saa kwamba kwa mila na desturi zetu mimba ni siri, itokee watu waone tumbo tu cause halifichiki, ila sio kuitangaza. So Elizabeth Michael yuko sawa kabisa. Sio kwamba hakuna wa kumwogopa, ila tambua sio kila mtu anapenda mafanikio ya mtu. Ndio maana tunafundishwa kutulia tukiwa na mimba.
Okay. Sio kila mtu lazima muonyeshe.
Kwa sababu sio kila mtu anakufurahia. Utakuja kupata atakukuta kukuta anze kulaumu watu.
Huyu anasema kwamba umesema mdogo wangu, mtoto wa kike lazima ujue kujistiri, sio kila kitu mitandaoni, wengine wanahusida. Kwa sababu kwamba mimi kutembea tu naogopa, natembea na ushahidi. Anasema kwamba ila watu wajisiri, wajisiri tena. Watoto sasa hivi ni habari za kusema kwamba watoto sasa hivi ni habari za kusema tununua hospital. Anasema kwamba ishakufa maana wanaona matumbo hadharani. Ana maana gani huyu?
Naelewa. Watoto wa siku hizi ni mambo ya nini? Kumuelewa ni changamoto.
Anasema mimi natembea tu naogopa, natembea tu na ushahidi. Anasema ila watoto wajisiri tena. Watoto sasa hivi watoto kwamba ila watu wajasiri tena, kwamba ila watu wajasiri tena, watoto sasa hivi habari za kusema tununua hospital.
Ujasiri.
Jamani. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Elizabeth Michael, na mimi nakupenda we binti. Mwenyezi Mungu azidi Mwenyezi Mungu akutunzie ji wako na amlinde na jicho la husida.
Mimi.
Umeweza kwamba jibu pambe sana, uonyeshe kwamba uoneshe ili isaidie nini. Anasema nakupenda kwa vile unajiheshimu. Kwa sasa kwamba Michael, Elizabeth Michael, mimi ninachokupendea ni hicho tu, endelea kuwa hivyo hivyo mdogo wangu. Star ni kitu kwamba star ndo kila kitu kwa mwanamke. Nakupenda sana mama la mama. Umeweza kwamba hongera sana kipenzi. Unajua mtu mpaka kuja kufikia yani yule Majizo Doni kuja kufikia hatua ya kusema huyu mimi namweka ndani, manake ameshaona ni wife material.
Tajiri. Namuoa. Ameshaona kwamba akatoto kwako vizuri. Kwa sababu wanakwambia hata kipindi kile yuko gerezani Majizo ndio kwa Elizabeth anasema kwamba yeye ndio alikuwa anakuja mara kwa mara gerezani kunisalimia kuliko hata mamangu. Kwa hiyo unaona sasa ni mtu alikuwa anaona sasa kuna kitu cha kwa huyu mwanamke lazima mimi na kisha niishi naye.
Hivi kipindi ameenda gerezani alikuwa bado hajawa naye kwenye mahusiano?
Alikuwa sio alikuwa kama Labda alikuwa na washikaji tu ya zile, labda unajua zile labda anamuelewa lakini
Alikuwa rafiki tu. Baada ya kutoka mle mtoto ni kutekenya tu kama vile
akasema kwamba yani kidogo tu ni kugusa chichi, yani kama gari unafunga ile Cadillac Escalade zinavyo, yani waga hautumii nguvu nyingi.
Chik, chik.
Sio kama grader. Kidogo unatekenya tu kidogo afunga mimi naitikia yenyewe.
Naona bwana. Umesema kwamba safi sana, ndio maana mimi nakupendaga bure tu. Anasema mimba sio mpaka umma ujue. Lakini yote na yote hongera sana. Mwingine sasa kwamba nyie ndo mnaletaga ugomvi kati ya star na mastar. Anasema sasa hapa Hamisa kahusika nini jamani? Da. Anasema dada wa watu hana habari na wala ugomvi na mtu, tayari ashaingizwa huku. Anasema haya, huyu dada mwingine ana furaha yake kwa kupata mtoto, wewe ushaleta vitu ambavyo hata havihusiki. Anasema kwenye hii posti pumbavu kabisa.
Na uache.
Of course kaleta vitu ambavyo
Vitu ambavyo hata vihusiani kabisa. Hamisa hapo hahusiki. Ndio wanasababishaga watu wanaanza na Elizabeth waga anajibu. Comment zake waga anazijibu.
Anaweza akajibu vibaya, yule akitafasiri vibaya.
Tafasiri vibaya pia ya.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.